Karibu sana MERU24 CHANNEL. Kati ya vitu ambavyo vimekuwa vikisubiriwa zaidi ni hili sakata la Feisal Salum. Sasa kilichopo sasa hivi tayari kamati imekwisha kutoa majibu kuhusiana na sakata hili na namna ambavyo mambo yameweza kwenda baada ya leo kupitiwa marejeo ya kesi ambayo ilifanyika hapo awali na kuonekana kwamba Feisal ni mchezaji wa Yanga, lakini leo pia baada ya marejeo hayo basi kamati imekuja na taarifa hiyo ambayo taarifa imetolewa na Shirikisho la Mpira wa Miguu Tanzania TFF kupitia ukurasa wake wa Instagram. Wameandika hivi: Kamati ya Sheria na Hadhi za Wachezaji ya Shirikisho la Mpira wa Miguu Tanzania TFF imekutana leo tarehe 2 Machi mwaka 2023 kwa ajili ya kusikiliza pamoja na mambo mengine shauri la mapitio kwa maana ya review ya uamuzi wake wa tarehe 9 Januari mwaka 2023 kati ya Feisal Salum na klabu ya Young Africans kama yalivyowasilishwa na mwombaji Feisal Salum dhidi ya klabu ya Young Africans. Baada ya kumalizika na baada ya kusikiliza hoja za mawakili wa pande zote mbili, kamati imeona kuwa shauri hilo la mapitio kwa maana ya review halina msingi wa kisheria kushawishi kamati kubadili maamuzi yake yaliyotolewa awali, na hivyo imetupilia mbali na shauri hilo. Sababu kwa undani za uamuzi huo zitatolewa kwa pande zote mbili zinazohusika katika shauri hilo siku ya Jumatatu tarehe 6 Machi 2023. Na namna hivyo ndivyo ambavyo TFF wameweza kutoa taarifa kwamba tayari Feisal ni mali ya Yanga. Kwa hiyo kama pengine anaweza akafanya jambo lingine kwenda mbele zaidi anaweza akafanya, lakini kwa sasa anatambulika kama bado ni mchezaji halali wa Young Africans. Hii ni MERU24 CHANNEL, endelea kusubscribe na kubaki hapa kwa maana vingine vingi utaendelea kuvipata. Mimi naitwa Anthony Tobias, ni Titoni Mazoea pia.